Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ung'ang'anire moto, ung'ang'anire moto, ung'ang'anire moto unayowa.
Vijana tujihadhari ndugu jamani, na gonjwa la ukimwi. Vijana tujihadhari sana na gonjwa la ukimwi linaua.
Sema, sema, sema. Ung'ang'anire moto, ung'ang'anire moto, ung'ang'anire moto, ung'ang'anire moto unayowa.
Kaimu mganga mkuu wa jiji, CHMT wote, kamati ya UKIMWI, lakini pia waratibu wetu wa masuala ya UKIMWI kwa upande wa kinga na tiba, viongozi wa baraza la watu wanaoishi na UKIMWI wa jiji la Arusha, viongozi wa dini mlioko hapa, viongozi kutoka mashirika mbalimbali. Bahati mbaya ikawa imeangukia siku za wikendi, ndio maana leo sisi kiwilaya tunafanyia hapa. Nishukuru sana kwa mwaliko wenu, Idara ya Maendeleo ya Jamii ya Jiji la Arusha, na kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali. Sote leo tunajua kwa nini tuko hapa sote, na naamini UKIMWI sio kitu kigeni tena kwenye jamii yetu, ila huwa tunapuuzia puuzia tu. Ndugu zangu, hali ya UKIMWI kwa nchini, kwanza wote tunakubaliana UKIMWI upo haupo? Upo haupo? Nyie maafisa maendeleo ya jamii, mbona mko kimya?
Lile banda ukimwi upo haupo? Uko wapi? Uko wapi? Uko hapo umekaa nao, si ndio hivyo eh? Takwimu zinaonyesha ukimwi upo, na kwa Tanzania asilimia 4.7, kwa upande wa bara wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kimkoa sisi tuna asilimia 1.9. Na niwaombe sana ndugu zangu, sitaongea maneno mengi sana. Ukimwi unajulikana. Ukimwi ni nini, unaambukizwa vipi, namna gani ya kuzuia, namna gani ya kupata, baada ya kupata hatua zipi za kuchukua. Na sisi kwa upande wa jiji takwimu ziko wazi sana. Kwa miaka kama mitatu minne tarejea, kuanzia 2015 maambukizi yalikuwa ni asilimia 4.1, 2016 3.6, na mwaka 2017 2.8. Takwimu tulizonazo ni za mwisho, ni za mwaka jana, ni asilimia 2.2. Taarifa hizi kwa upande mmoja au upande mwingine zinatutia moyo sana kwamba grafu yetu sasa inashuka. Sio kila mara grafu inaposhuka kwamba vitu ni vibaya, pengine inakuwa ni faida. Kwa hiyo nishukuru sana wadau wote ambao waliongoza mapambano haya chini ya ofisi ya mkurugenzi wa jiji. Kwa jiji la Arusha maambukizi yanashuka, lakini niwaombe sana kushuka huko hakumaanishi kwamba hakuna ukimwi. Maambukizi yanashuka haimaanishi sasa tukacheze bila viatu. Beki akikuachia sio kwamba eti ameshindwa kukuatua. Hapana. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini pia tuiombe jamii. Naomba mfahamu kwa jiji la Arusha inaonekana zaidi ya watu 35,000 wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wapo miongoni mwetu, tunakaa nao, ndio ndugu zetu, ndio sisi. Kwa hiyo ugonjwa huu usione ni kama mvua kwamba iko kule Meru kule milimani ikaenda Sambo ikaenda huko Longido. Hapana. Watu 35,492 ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi wapo mtaani. Na kati ya hao taarifa ambazo ni taarifa mbaya sana, watu 8,127 wameasi kutumia dawa, yani wameacha kutumia dawa, wamekimbia, hawaendi tena kliniki. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa Arusha, tusijiamini, tusijisahau kwamba ukimwi upo, kwa sababu watu 35,492 wana maambukizi na wapo kwenye jamii zetu, ni ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, tunaishi nao. Tuchukue tahadhari bila kuwanyanyapaa, lakini tuwasisitize hawa 8,127, kama una ndugu, jamaa, marafiki, please wakaendelee kutumia dawa. Ninaelewa, ninatambua, ninajua wapo baadhi, na uzuri maana tuna kiongozi wetu wa dini hapa, kuna imani. Ni kweli serikali haiwezi kuingilia imani yako, lakini hadi tunavyozungumza hivi hakuna matibabu ya ukimwi, kwamba tiba kabisa hakuna. Sasa mimi ni waase, kuna wale wa manabii wale wanasema wanatibu kila kitu. Mimi niombe sana, hawa ndio wanaoturudisha nyuma, watusaidie kwenda mbinguni tu baada ya maisha yetu. Yale mambo ya matibabu waachie wataalamu. Kwa hiyo mimi niwaombe, si tukadanganyana hapa.
Wangekuwa wanaweza wakatie kambi pale Mount Meru kwenye zile wodi zetu watusaidie, au sio watu wa Konga? Lakini tukidanganyana hivi kwamba wao wana maajabu wanaponyesha ukimwi, mimi nawaambia kama kuna mtu angekuwa na uwezo wa kuponyesha ukimwi, huyo angekuwa ni tajiri sana. Uongo jamani? Sasa tunadanganyana tu, wanadanganya watu, wanaacha dawa, wanaanza kwenda kwenye imani. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, hawa watu walioacha dawa na mganga mkuu hawa muwatafute, anwani zao ziko wapi kwa watendaji wa kata, tuwakumbushe. Watu 8,000 ni wengi sana. Kuwaacha tunawasacrifice ndugu zetu, badala wangeishi miaka 10, 15, wanaweza wakaishi miaka 3 mpaka 4.
Kwa shughuli zao za kibiashara au kikazi, wanapenda kuja maeneo yale kuja kuondoa stress, na kuondoa stress wanakuwa na wale mabinti pale. Sasa jinsi ya kupambana hiyo hali ni kwenda kugawa tu kondomu, yaani hakuna alternative, lazima tufanye hiyo tu, kwamba kupambana kuondoa inashindikana, maana kwanza sheria zetu zenyewe zinakinzana, inakuwa ni shida kabisa. Na kuna viongozi siku za nyuma walisema kwamba wale wakifutwa kabisa pale kwenye yale maeneo, wake zetu na watoto wetu wa kike wako mashakani. Kwa hiyo tuendelea kufanya zoezi la kugawa kondomu kwa wingi ili kupunguza kasi ya maambukizi ya ukimwi, na sio eneo la Kaloleni tu. Hiyo kazi itafanyika kwenye maeneo yote ya kata zinazozunguka Kaloleni, kwa sababu wale wasichana wanatoka maeneo mbalimbali, kuna wanaotoka Matejo, Malimtedi, Sakina, hasa Wasanawari, hasa Wasanawari ndio wengi kweli kweli. Yaani zoezi tutaanza kufanyia kazi kwenye zile kata za pembezoni na kata ya Kaloleni. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana wale waratibu shughuli mpaka hapa tulipofikia. Niwaombe sana wanajamii, tupambane na kasi ya maambukizo ya ukimwi. Mimi Mheshimiwa DC, mimi hapa nimechelewa kwa nilikuwa napima pale. Wakati mwingine nilikuwa nakuona tu. Wako vizuri kabisa. Niko salama na nina mpango kwenda kuongeza watu wengine, nitawapima kwanza ndio niongeze. Baada ya kusema nashukuru sana.
Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo na kutuwezesha kujumuika pamoja. Pili, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wote kwa ujumla kwenye kumbukumbu za maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani. Namwomba Mungu muumba mbingu na nchi awalaze mahali pema peponi ndugu zetu, marafiki na wote waliotangulia mbele za haki kutokana na ugonjwa wa UKIMWI. Leo tunamaanisha maisha ya watu wanaoishi na VVU ni ya kujiamini, kuthaminiwa, kuheshimiwa utu wao mbele ya jamii. Historia ya UKIMWI nchini ilibeba sura ya kukumbusha hofu, kukata tamaa, kukosa kabisa imani na hata kujilaumu kwa kiwango cha juu ndani ya jamii yetu. Leo hii yote haya yamebaki kuwa historia kwa sababu ubora wa huduma za matibabu kwa WAVIU umeboreshwa kwa kiasi kikubwa, japo kuna changamoto chache. Upatikanaji wa dawa kwa sasa ni wa kuridhisha na msongamano pia umepungua kwa baadhi ya vituo vya huduma CTC kwenye jiji letu. Kwa yote haya tunashukuru na kuipongeza serikali yetu kwa kuhakikisha inawezekana kutekeleza mikakati ya kipaumbele kwa huduma na maisha yetu sisi WAVIU. Jitihada hizo zimechangia kiwango cha maambukizi ya VVU kushuka mwaka hadi mwaka na pia kupunguza idadi ya vifo vitokanavyo na watoto wanaoishi na virusi vya UKIMWI na kutuwezesha kuwa hai na kuendelea na shughuli mbalimbali za kujenga taifa. Serikali ni kama baba mlezi, tutaendelea kushukuru kwa nguvu zetu zote, hasa kwa kuendelea kutupatia matibabu na kutupa nafasi ya kutoa dukuduku letu pale inapohitajika. Aidha, tunaomba serikali isituchoke bali iendelee kutusaidia kutatua changamoto zetu kwa kushirikiana na wadau wa masuala ya UKIMWI pamoja na jamii ya Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo yote, lakini ukweli usiopingika kuna changamoto. Mwaka jana kwenye maadhimisho yaliyofanyika kiwilaya kwenye viwanja vya stendi ya Kilombero, tulitoa changamoto zetu mbele ya mgeni rasmi ambazo mpaka leo hii hazijapatiwa majibu. Naomba kuzirudia. Changamoto hizo ni: ya kwanza ni upatikanaji wa dawa za magonjwa nyemelezi umekuwa mgumu sana. Sababu kuu ya changamoto hii ni kwamba fedha za kununulia dawa hizo zilizokuwa zinatolewa na mfuko wa kimataifa wa Global Fund ambao kwa sasa umesitishwa hazipo. Hii imeathiri upatikanaji wa dawa hizi muhimu kwa WAVIU kwenye kituo. Mbili, kipato duni. Baadhi ya WAVIU wana mzigo mkubwa wa kuzitunza familia na kujikimu kwa kipato duni na kisichokuwa na uhakika. Ombi letu serikali tusaidie kugharamia tiba kwenye magonjwa nyemelezi. Tatu, ukosefu wa lishe. Ukosefu wa lishe kutokana na kipato duni nao imechangia kuacha kutumia dawa ipasavyo.
Hivyo kuchangia kuwepo kwa wingi wa virusi kwenye damu na kuwa kwenye hatari ya kupata magonjwa nyemelezi. Ombi letu ni serikali tusaidie kutatua changamoto hizo. Nne, unyanyapaa kwenye jamii bado upo na unasababisha baadhi ya jamii kujitokeza kupima kwa kuhofia kubaguliwa endapo watagundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tano, tiba. Kuhusu swala la matibabu, tunaomba serikali yetu kupitia bima ya afya ya jamii tuunganishe na huduma hii, hata kwa sisi kupewa kipaumbele kwa kuchangia kiasi kidogo, kwani kundi hili linanyemelewa na magonjwa hatarishi ambayo wakati mwingine yanahitaji kutibiwa kwenye hospitali za rufaa ambazo wengi hatuna uwezo wa kugharamia matibabu yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya ukimwi mwaka huu inasema jamii ni chachu ya mabadiliko, tuungane kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kwetu sisi jamii ya WAVIU tunaahidi katika kuzuia maambukizi mapya kwa WAVIU kwa kuendelea kuhamasisha jamii kujitokeza kupima afya zao, kurudisha watoro wa dawa, kutoa elimu sahihi ya ufuasi wa dawa za ARVs na kuimarisha uhusiano kati ya jamii na mifumo ya rufaa kupitia vikundi vya WAVIU. Kuboresha mazingira ya wezeshi kwa ujumla katika mwitikio wa ukimwi kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, yote haya yasingewezekana bila ushirikiano na usimamizi unaofanywa na Wizara ya Afya, Maendeleo na Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS na uratibu bayana unaofanya kwenye ngazi ya halmashauri. Watanzania wenzetu, kupima na kujua hali ya maambukizi ni hatua muhimu sana kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla katika kuimarisha mapambano dhidi ya janga hili la ukimwi. Nchi yetu inakadiriwa kuwa na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi zaidi ya 1,400,000 na kundi la vijana liko kwenye hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa. Kati yao zaidi ya nusu hawajitambui kuwa wanaishi na virusi vya ukimwi. Hali zetu, na ukigundulika na kuwa una maambukizi unganishwe na vituo vya tiba. Kwa watakaojikuta hawana maambukizi waendelee kujikinga na VVU. Mazingira kwa sasa ni rafiki na tiba ya kuvifubaza virusi imepatikana tena bure katika vituo vya kutolea huduma. Ndugu wana Arusha wenzetu, tunaomba tuwe chachu ya kubadilisha mitizamo hasi kwenye jamii tunazoishi ili kuzuia maambukizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba serikali ifanye maboresho kadhaa ya kisera yenye lengo la kuwapa kipaumbele kundi la WAVIU kwenye mikopo ili uweze kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji kama makundi mengine ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Tunaomba ombi hili liendelee kuwasilishwa kwa watunga sera ili kufanya maboresho ya sera na kuingia kundi hili la WAVIU. Mheshimiwa mgeni rasmi, narudia kukushukuru wewe binafsi pamoja na wote tuliojumuika pamoja kwenye siku hii ya ukimwi duniani. Kutokana na muda, mwisho nitoe rai kwa Watanzania wenzangu tujitokeze kupima na kusaidia baadhi ya familia zilizo katika hali ngumu iliyosababisha janga la ukimwi. Pia tuhamasishe wanafamilia tupime, tutambue hali zetu za afya na tuanze kubadili mwelekeo wa maisha kwa kulinda afya zetu. Tunaamini kila
Naitwa Rahia Nassor, ni mratibu wa kudhibiti ukimwi jiji la Arusha, na leo tulikuwa tuna maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo Disemba mosi, lakini kwa Arusha jiji safari hii tumefanya tarehe 2 kwa sababu tarehe 1 ilikuwa Jumapili, kwa hiyo tukaona ili tupate watu wengi lazima tuisogeze Jumapili ili tuweze kupata watu wengi. Lakini hatukuanza leo, leo ni kilele tu. Tumeanza kutoa huduma toka tarehe 27 na tulikuwa kwenye viwanja hivi hivi vya TBA. Kwa hiyo tulikuwa tuna huduma mbalimbali za upimaji wa afya, elimu mbalimbali na uandikishaji wa kadi ile ya bima ya afya iliyoboreshwa. Yes, kwa hiyo tulikuwa leo hapa kwa ajili ya kilele cha maadhimisho haya, na tulianza na maandamano, na lengo la kuwa na maandamano ni kusambaza kauli mbiu ya maadhimisho haya ambayo kwa mwaka huu inasema jamii ni chachu ya mabadiliko, tuungane kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Yeah, kwa hiyo tulikuwa pia
Labda tangu mlipoanza kuhusiana na masuala haya, pengine mpaka sasa hivi mwamko ukoje kwa watu kujitokeza zaidi?
kujitokeza kupima.
Yes.
Kujitokeza, watu wanajitokeza na mwamko umekuwa mkubwa kulinganisha na miaka ya nyuma, na nadhani pia sababu ya sasa hivi kuwa na mwamko mkubwa ni elimu. Kwanza elimu mbalimbali zinatolewa, tunatumia forum mbalimbali kwenye social media, Kwenye ma TV humo, mavipeperushi. Kwa hiyo sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa, lakini vile vile kulingana na tiba zinazotolewa, kwa sababu sasa hivi watu pia hofu ile ya ukimwi imeondoka, kwa sababu wanajua hata ukipata maambukizi ya virusi vya ukimwi unaweza ukapata tiba na maisha yako yakaendelea. Kwa hiyo sasa hivi hata watu ile kujificha kuja kupima imekuwa imepungua na mwitikio umekuwa mkubwa watu kuja kupima.
Mpaka sasa hivi tuseme kwa siku ya leo ndo mmemaliza au bado mnaendelea katika masuala?
Kwa siku ya leo tunahitimisha, kama nilivyosema leo ndo kilele. Kwa hiyo leo ndo kilele, lakini huduma hazisitishwi sasa hivi, tutaenda nazo mpaka kwenye saa 10 ndo tutatoa huduma za upimaji, na inategemea pia na watu.
Ndo kilele.
Kama watu bado wako kwenye foleni, na maana tutaendelea nao mpaka tuwamalize. Lakini kwa maana ya maadhimisho pale na meza kuu na burudani tumemaliza, ila huduma bado zinaendelea mpaka itakapofika jioni.
Msisitizo kwa vijana, yani kikubwa ambacho nasisitiza vijana wajitokeze kwa wingi kwanza kwenye upimaji, lakini wasiishi wakijiamini sana au kumwamini mwingine ambaye hajui historia yake, hajui maisha yake ya nyuma alikuwaje, hata yapo mbele na hata wakati huu ambao yupo hawezi kujua yukoje. Kwa hiyo kikubwa kwa vijana ni kutokujiamini kwa kupitiliza. Kijana asijione ana afya nzuri akahisi basi yeye yuko salama, hawezi kuwa na maambukizi. Hapana. Kirusi cha ukimwi zamani kilikuwa kina dalili, lakini za siku hizi hata viashiria ni vichache. Mwenye viashiria virusi vya ukimwi ni yule yule mwenye viashiria mwenye ugonjwa wa sukari. Viashiria ni kama vile vinafanana, lakini huwezi kujua moja kwa moja kwamba ana maambukizi ya malaya. Kwa hiyo kikubwa ni kujitokeza kupima kwa wingi. Baada ya kupima basi ajikubali na aingie kwenye huduma ya tiba na matunzo.
Tuzungumzie kwa upande wako wewe, kwa mara ya kwanza wakati umeenda kupima na ukatambua kwamba una maambukizi ya virusi, ile hali ya kawaida ya mwanzo ulianza kujisikia, ulijisikiaje? Lakini pia inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kukubali mapema. Huko upande wake ilikuwaje?
Kiukweli mimi ni binadamu na nina moyo wa nyama. Niliumia sababu wakati napima na kupata majibu nina maambukizi ya virusi vya ukimwi nilikuwa nina umri mdogo zaidi ya huu ambao nipo sasa hivi. Kwa hiyo niliumia sababu nilijiona bado ni msichana, bado nahitaji kufanya vitu vingi, why nina maambukizi. Lakini nilikaa nikajikuta nakubali kwa sababu niliona hata nikiwaza, nikiumia kiasi gani siwezi kubadilisha ukweli. Kwa hiyo nikaona tu ukweli utabaki kuwa ukweli. Kikubwa ni mimi kujikubali, na kwa sababu nimejikubali, basi kule ambako nahisi nilikosea niwaambie na wengine, wasije wakapita kule ambako nilipita mimi. Kwa hiyo niliumia kweli, lakini mwisho wa siku
Umesema kwamba ulikuwa na umri mdogo, ilikuwa ni umri wa miaka mingapi?
yaani kipindi hicho nilikuwa na miaka 19, 18.
Bado ulikuwa mdogo sana. Okay, sawa. Labda pengine una kuhusiana na siku ya leo, lakini pia mwamko kwa vijana kujitokeza katika kupima.
Yaani kikubwa ambacho mimi bado nasisitiza ni kwamba kama ambavyo mmesikia takwimu ni kwamba vijana kuanzia miaka 15 mpaka 24 ndio waathirika wakubwa wa virusi vya ukimwi. Sasa jiulize kwamba kwa umri huo ni vijana wangapi wanaishi na maambukizi? Ni vijana ambao wako foolish age, ndio umri wa kuanza mahusiano. Sidhani kama umri huo wanakumbuka kwenda kupima afya na kuanza mahusiano. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nawaambia, wapime afya kabla hawajaingia kwenye mahusiano. Tunasema sajili wachezaji wapya, lakini usiuze mechi. Wapokee, lakini tumia kondom. Kapime ujue hali yako. Ukishindwa kutumia kondom, basi acha.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.